Mwendelezo wa Stories Mob kupitia Daily Dose, mimi ni Todanzo na hii hapa ni SamMisago TV. Leo kwenye Daily Dose tuko na the breaking news kutokea kwa mwigizaji wa tamthilia na maigizo kutokea Tanzania, Esha Buheti, ambaye ametusanua kupitia ukurasa wake wa Instagram taarifa mbaya kidogo kwamba alipata ajali maeneo ya Awami. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Esha Buheti ameshare na sisi baadhi ya picha pamoja na video zikionyesha gari yake imeharibika sana na kusindikizia na caption inayosomeka: asanteni kwa message na simu nyingi sana, ila kwa sasa kichwa kinaniuma sana. Ni kweli nimepata ajali, ila tumetoka salama alhamdulillah. SamMisago ilitaka kuendelea kupata ukubwa zaidi kwenye story hii hapa, so tulimpigia simu Esha Buheti na maongezi yetu yalikuwa kama hivi.
Hello, vipi sister?
Okay.
Pole aisee. Unaongea na Danzo hapa kutoka SamMisago TV.
Na
Nimeona umepost hapo kwamba umepata ajali.
eh,
Pole sana aisee.
asante, namshukuru Mungu.
Ajali imetokea wapi?
Imetokea huku karibu na Wami,
Okay. Ulikuwa unaelekea wapi?
nilikuwa naenda nyumbani Tanga.
Ah, poleni sana aisee. Ilikuwaje kama unaweza kutuambia?
Naam, nilikuwa navuka, yani baada ya kuvuka Wami, kijiji cha kwanza sijui tunaita Bendera, sijui Bendera, sikumbuki vizuri.
Mm, mm,
Kijiji cha pili tukapita. Sasa wakati tunakaribia kuingia kijiji cha tatu, tukaona nyoka barabarani.
mm,
Sasa kwa sababu unajua niko mimi na mamangu mdogo, alafu mimi ndo na drive. Kwanza ni for the first time kuona nyoka anakatiza barabarani, hapo alikuwa mkubwa.
mm,
Kwa hiyo nikangoja nyoka nimwache apite, kwa sababu akili yangu nahisi kama nikimgonga anaweza akaingia chini ya tairi akatupata ndani hivyo, umeelewa?
mm,
Basi nyoka alivyopita kama miguu 20 hivi kutoka pale kwenye ile sehemu ya nyoka. Sasa unajua nikawa nishaanza kuchanganya mafuta, mi huwa sitembeagi chini ya yani zaidi ya spidi 80 basi. Kwa hiyo ilikuwa ikifika 80, kwa hiyo gari imekolea kolea, unajua vile vitu zinakimbia.
mm, mm,
Sasa yaani na yaani sijui wale ng'ombe walitokea wapi, mdogo wangu.
mm,
Walikuja ng'ombe wawili ni wakubwa, sijawahi kuona, alafu wana pembe ndefu sana.
mm,
Kwa hiyo nilivyoona wanakuja mbio, yani kama walikuwa wanafukuzwa, alafu sasa tayari washatokea hawa hapa, alafu pembeni kushoto kwangu kuna korongo, kulia kwangu kuna korongo. Nikasema hapa bora mimi niipeleke gari, kama ng'ombe ataingia aniue humu ndani, basi atanipa lakini nidumbukize gari kwenye makorongo.
mm,
Yaani ninachokumbuka nilifunga macho nikasema tu neno moja, Mungu nisaidie. Baada ya hapo nikaona tu watu wamekuja, nikawaambia jamani, naomba kwanza nishuke nione kama mwili wangu uko sawa. Nikashuka nikatembea, miguu iko sawa, mikono iko sawa, sijaumia popote. Kama mamangu mdogo, hebu shuka nikuone. Akashuka, nikamwambia uko sawa, lakini naangalia huku nikakuta gari yangu imeharibika sana. Then sasa sijaelewa ng'ombe baada ya kumgonga, kwa sababu nilifumba macho, sikutaka kuona.
mm,
Kwa hiyo sijajua, yani yule ng'ombe nimemgonga mbele, lakini nikamkuta kadumbukia kwenye korongo amekufa.
mm,
Alafu yule ng'ombe wa pili sijua alipotelea wapi. Basi ndo pale watu wakaja, uzuri walitujua, wakajua wakasema huyu msanii tusaidie hivi na hivi, wakapigia simu polisi wa Wami. Kwa hiyo mapolisi hawajachukua muda, nashukuru Mungu wakaja.
mm,
Walipokuja wakatusaidia, gari likavutwa ikapelekwa mpaka polisi. Sasa kuna vibali vinatakiwa viwepo kwa insurance.
mm,
Kwa hiyo sasa mimi nikaambia hivyo vibali inabidi nivifuatilie, mume wangu anitumie ili nifanye niviprinti nipeleke pale polisi kwa ajili ya kuchora ramani na kukamilisha ripoti kamili. Kwa hiyo basi, kwa sababu mimi najisikia vibaya ni kichwa, alafu yani ile tukio linajirudia sana, alafu nawaza, unajua mimi ni mama, cha kwanza nawaza watoto wangu, najiuliza ni gari ikiwa imeumia hivi, mimi nimepona pona vipi? Yani ni Mungu tu mwenyewe ameamua, labda ama ni vipi. Kwa hiyo sasa nikamwambia mimi siwezi kurudi Dar, kwa sawa, naomba tu mnitafutie hoteli sehemu yoyote. Huo ndo nikampata, kuna polisi akatoa gari yake akisema mpelekeni, kwa sababu nilikuwa nasikia kizunguzungu, lakini mpaka sasa hivi changu kinauma sana.
mm,
Sasa sijui nimejigonga ama ni vipi, yani sielewi. Sema kesho huko itabidi nikacheki.
Okay, hujawaza labda kwenda hospitali kwa muda huu?
Yaani unajua niko mimi tu na mamangu mdogo huko, hatuna mwenyeji, yaani tupo tu. Naona tu bora, yani kama ni hospitali nitaenda kesho.
Mm.
Nitaenda kesho panapo hai, yani asubuhi ile niraukie huko hospitali. Nimekuwa tu headache hapa nini. Lolote likitokea is fine, kwa sababu nimenusurika na ukilema na kifo, kwa sababu ajali zina mambo mawili, kuwa kilema ama kuwa kufa. Kwa hiyo hakuna kitu tena ninachohofia kiukweli, yani.
I see. Poleni sana. Hapo Wami pana umbali kiasi gani na ulikokuwa unaelekea?
Kutoka Wami mpaka Mombo ni marefu almost 4 hours ama 3 hours.
Mm. Na ulikuwa unaelekea nyumbani?
Tunajua mimi najenga hata nikawa nimepata hela zangu, nikasema ngoja nikaeke nani, nikaeke madirisha na milango
Mm.
kuwa na nani, nasubiriaga hela za Azam. Hela za Azam mimi ndo nazifanyaga kwenye kujenga.
Mm.
Sasa Azam kama ametuingizia hela na mimi nikawa huwa sizigusi. Kwa mwenyewe na nani napandisha pandisha majengo kutokana na nani hela hizo, huwa na pesa.
Mm.
Kwa sema wameingiza hela, acha mimi niende nyumbani. Hapo huwezi amini. Kuna rafiki yangu nilimuomba, nikamwambia wewe umesema unakuja Dar, ukifika Mkata niambie. Mi roho yangu nzito sana kudrive, natamani nipande basi. Akasema ukienda kusaidia. Yaani ndo nilikuwa namwambia unakumbuka. Yaani roho yangu ilikuwa nzito sana na hii safari. Basi tu Mungu mwenyewe nahisi ameepusha kitu kikubwa zaidi. Kwa Mungu akipenda, mimi kesho nitarudi Dar es Salaam nione nafanyaje.
Mm. Safari umeacha tena kuelekea huko.
Sio tena.
Mm.
Yaani hapa kitu nachotaka ni kuona familia yangu kwanza. Then pia tunajua umeambiwa supu hii ikiwa ya moto ikishapoa haina ladha tena. Kwa hiyo issue kama hii imeshatokea, bora nianze kudili na watu wa insurance mapema.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Sababu hata nikienda kule haina maana. Yaani sipo sawa kabisa, yaani sipo sawa.
I say pole sana. I say. Na mama mdogo pia hajaumia.
Sina afya hajaumia.
I say, poleni sana.
Sawa, asante.
Haya. Mi kutakia usiku mwema, lakini pia tukuombe ikifika kesho tutakupigia tena kuangalia hali yako inaendeleaje.
Inshallah, asanteni sana, nashukuru.
Haya, pole sana eh.
Tunachomshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba hakuna ambaye ameumia kwenye ajali hiyo ambayo ESHA BUHETI anadai alikuwa yuko yeye pamoja na mama yake mdogo. The good news ni kwamba amesema kesho anatarajia kurudi Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea kufanya check up ya mwili wake na afya yake kwa ukubwa zaidi. ESHA BUHETI aliwashukuru mashabiki na sisi tunaendelea kuwashukuru mashabiki ambao wameonyesha love ya kutosha, kumtumia text na kumpigia simu nyingi sana kutaka kujua jinsi ambavyo anaendelea. Kama SamMisago tunamwombea ESHA BUHETI apate safari njema kutokea huko aliko kurudi Dar es Salaam, lakini pia tunamwombea aweze kupata afya njema ya kurecover haraka kwenye kichwa ambacho kinamuuma na matatizo ambayo atakuwa amekutana nayo kitaalam zaidi atakapokuwa ameenda hospitalini.